Hujambo msikilizaji na karibu kwenye makala ya falsafa za mwanaharamu. Mimi ni msimulizi wako wa siku zote Lucas Okambos. Simulizi ya leo imepewa anwani Komesheni Mauaji, na kusihi uniazime sikio hadi tamati. Karibu. Naam. Wanasema watu kuwa heri adui anayekwambia ukweli kuliko rafiki anayekuhadaa. Vivyo hivyo, wakasema Wataita kuwa heri adui mwerevu kuliko rafiki mjinga. Nasema nini? Makala ya leo ni pazia ambalo ulifunika jukwaa baada ya sinema ya kupendeza. Ajabu ni kuwa pazia hilo linaziba jukwaa huku watazamaji badala ya kushangilia wakiajabia kuwa mhusika mkuu maarufu kama starring ameanguka sakafuni na kuaga dunia. Matukio ya hivi karibuni humu nchini yanatua moyo na kuweka mustakabali wetu katika hali ya atiati. Ni matukio yanayokwenda kinyume na dini yoyote ile na maadili ya binadamu yeyote mwenye akili tambuzi na changanuzi. Ni vipi mwanadamu atamua mwanadamu mwenziwe kwa kumchinja kinyama bila hata chembe cha shufaka? Huyu ana sifa gani kuitwa mtu? Si Waswahili husema kwamba mtu ni utu na asiye na utu ana kutu, si mtu bali hayawani. Nyumba yetu msikilizaji inavuja na tupo kwenye hatari ya kuzama kwenye maji bado tukiwa ndani. Tunahitaji suluhu ya dharura na makini iwapo tunataka kunusuru kizazi. Wakati umewadia wa jamii kushirikiana ili kutatua hili, kwani tukilifumbia jicho tutaangamia pamoja falau nzige jangwani. Leo makala ya falsafa za mwanaharamu yanalia na kuomboleza na familia zilizowapoteza wapendwa wao mikononi mwa makatili hawa na kuhimiza jamii pana ya Wakenya na dunia kwa jumla kushika tahadhari na kukomesha uovu huu. Mauaji ya kikatili yanayoshuhudiwa nchini kwa sasa yakiwalenga wasichana ni jambo la kutia wasiwasi sana. Inadaiwa kwamba wasichana hawa wanahadaiwa kimapenzi na kujipata katika vyumba vya kulala au sehemu za burudani ambako bila kutarajia wanafanyiwa unyama huu. Kitendawili kikuu ni lengo la mauaji haya na ni kina nani haswa wanaoyatekeleza. Je, hawa wanaua wanaua kwa niaba yao au wanaua kwa niaba ya watu wengine? Ni wanawake wangapi wengine waliopitia hujuma hii na kupita bila kuripotiwa? Makosa makubwa ya wahasiriwa ni yapi hadi wauawe kwa kuchinjwa kama kuku? Nasimulia makala haya kama mwanagenzi na kama mzalendo kindakindaki wa taifa hili. Ninatoa wito kwa idara zetu za upelelezi kujituma hata zaidi ili kufichua njama hii. Wasifichue tu wauaji na kutafuta ushahidi wa kuwasilisha mahakamani, bali pia wafichue kusudi la mauaji haya, na wote wanaohusika katika mchakato mzima wachukuliwe hatua. Yawekeni paruanja ili mwenye dhambi alipie makosa yake. Nanyi wasichana, na washauri kuwa sana kuwa makini na kila jambo mnalofanya. Chunguzeni sana njia na mahusiano yenu ili kuelewa fika, msijipate mtegoni. Jambo likionekana zuri sana, siteni kwanza kujihusisha nalo, mlifanyie utafiti. Si inasema kwamba uzuri wa kuyu ndani yake ni mabuu? Naomba mnisikieni. Raha ikizidi sana huwa karaha, nayo sana ikizidi sana huwa mbaya sana. Afadhali ulale njaa kwenyu kwenye amani kuliko ugenini kwenye mateso. Mwisho, nitakumbusha serikali kwamba ina jukumu la kulinda kila mwananchi.
Wekeni mikakati thabiti ya kuzuia maovu haya kutendeka, wala sio kukimbia wakati yamekwisha kutendeka. Inasemwa na wajuao kwamba kuzuia ni bora kuliko kuponya. Langu jicho. Wasichana, nitawakumbusha kwamba dunia ni bahari kavu iliyojaa papa na papa upanga. Ukipapia ukitapatapa hutakosa kupapatika kwa majoto makuu. Na kwa leo, hiyo ndiyo falsafa ya Mwanaharamu. Nikushukuru vipi mtayarishi wangu Irene Kaimuri. Mie ni Lucas Okambos. Kwaherini